Ikulu ya Nairobi, Kenya, mapema siku ya Jumanne ilikuwa mwenyeji wa Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla anayefanya ziara rasmi ya siku 4 nchini humo. Baada ya kupokelewa rasmi na Rais William Ruto, Mfalme Charles aliandaliwa mizinga 21 na kukagua gwaride lililoandaliwa na jeshi la taifa hilo. Dakika chache baadaye msafara huo uliondoka na kuelekea katika bustani ya Uhuru. Hapa Mfalme Charles aliweka shada la maua kwenye kaburi la shujaa ambaye hajatambulishwa. Kisha baadaye Mfalme Charles alizuru taasisi kadhaa za kiserikali na pia miradi ya ukulima inayofadhiliwa na serikali ya Uingereza jijini Nairobi. Ikiwa ni taifa la kwanza Mfalme Charles anazuru barani Africa na pia katika mataifa ya Jumuiya ya Madola, wachanganuzi wanahoji ziara hii ni nguzo katika kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kidiplomasia baina ya mataifa haya mawili.
Uingereza inanunua vitu kama majani na mambo mengine mengi kutoka hapa na kama maua pia. Na pia sisi unajua zile magari za Land Rover zilikuwa zao. Sasa hivi tunanunua magari za ambazo zinatoka Japan na nchi zingine. Kwa hivyo lazima ni haya ni baadhi ya yale masuala ambao wataweza ongelea ndio serikali ya Kenya irudi kununua vitu ambavyo vinatoka Britain.
Suala la fidia na msamaha wa hadharani bado linasalia kinywani mwa wengi, swali likisalia iwapo ziara hii ya siku 4 ya Mfalme Charles wa tatu nchini Kenya itatoa suluhu.
Ardhi kurudishwa sioni, lakini kitu ambacho naona msamaha lazima utapeanwa, na pili wanaweza kuwa wapewe fidia, lakini maneno ya ardhi kurudishwa sioni kama itawezekana. Itakuwa ngumu kidogo.
Kulingana na ratiba rasmi iliyotolewa kuhusiana na ziara hii ya Mfalme Charles wa tatu nchini Kenya, hapo baadaye atakuwa anarudi katika ikulu hii ya Nairobi kutoa hotuba rasmi kuhusiana na ziara hii. Sasa masuala ya dhulma waliopitia wale waliokuwa wakipigania uhuru ni miongoni mwa mambo yatakayozungumziwa na mfalme huyo wa tatu, japo swala la msamaha bado halijawekwa wazi. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.